Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Zuhura. Diamond Platnumz amempunguza Zuhura. Diamond Platnumz amemwunfollow Zuchu Instagram. Hivi karibuni Zuchu alitoa kauli akidai kuchoshwa na kutopewa heshima anayostahili na kuamua kufungasha vilago vyake na kuondoka nyumbani kwa aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Inaonyesha Diamond Platnumz amechukua hatua ya kumwunfollow Zuchu kwenye Insta story licha ya Zuchu kuendelea kumfollow. Hatua hii inaashiria kuendelea kwa changamoto katika mahusiano yao na inaweza kuwa ishara ya kumalizika kwa mahusiano hayo. Inaweza kuwa ni ishara ya kumalizika kwa penzi hilo. Penzi hilo huenda likafikia tamati. Diamond Platnumz amechukua uamuzi wa kumunfollow mpenzi wake Zuhura kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyofahamu, Zuhura aliweza kuchukua vilago vyake na kuondoka kwenda kuishi na mama yake mzazi. Sasa mashabiki na wao baada ya Diamond Platnumz kuchukua hatua ya kumunfollow Zuhura, kumpunguza Zuhura, wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao wakizungumzia issue hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mmoja kati ya shabiki huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba mdogo mdogo atafukuzwa Wasafi. Maambiwa taratibu taratibu, mwisho wa siku Zuhura atafukuzwa Wasafi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema ya kwamba hapa akaja akasema kwamba hana jeuri ya kumfukuza Wasafi, ndio msanii anayeongoza kwa kuingiza pesa nyingi, na siku yoyote atakayotokea kidume kikamteka huyu binti na kuvunja mkataba, Mondi hatakuja kuamini macho yake. Naambiwa Diamond Platnumz hana jeuri ya kumfukuza Zuhura Usafini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa nao kila siku kiki hiyo hiyo wabadilishe kaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu kuweka mahusiano ya kimapenzi na bosi wake ni mbaya sana, amekosea vingi mno. Naambiwa Zuhura kumkubalia bosi wake kuingia naye kwenye mahusiano alikosea pakubwa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani yeye ni wa kwanza jamani? Mwache jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke anapoweka mahusiano ya kimapenzi na bosi wake anakosa vingi sana, inamnyima fursa nyingi sana. Bora tu angepambana na kile ambacho kilimpeleka pale Usafini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu pia kamwanifollow na picha kafuta jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiki na ujinga, kwa hiyo sisi tuwasaidie nini? Lakini Diamond mrudishe Sala ndo nyota yako wewe. Naambiwa Diamond Platnumz mrudishe Sala ndo nyota yako. Lakini kiki tusubiri yajayo yanafurahisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiki za kijinga kama kiki za awali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumeshawazoea hawa, hata wazungumze nini tunajua ni kiki, kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuhura wameshazoeleka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba du jamani, lakini the song is coming Simba FT Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba habari za mnyama Diamond Platnumz kulamba dili, mbona hamjatuambia? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na Zuchu pia kampunguza, kwa hiyo caption naomba ubadilishe. Lakini hata Zuchu amempunguza, angalia tena na ulete habari kamili bwana au bibi mtangazaji. Naambiwa hata Zuchu amempunguza Diamond Platnumz. Zuchu ameona isiwe kesi isiwe tabu, si umenipunguza, acha na mimi nikupunguze sorry, ngoma draw. Kwa hiyo Zuchu amempunguza na Diamond Platnumz amempunguza Zuchu. Kwa hiyo hiyo ni ngoma draw. Tia maoni yako hapo chini.